P Diddy hakuenda kwa Diamond kutafuta Diamond. Ni Diamond alikuwa na washwa washwa akatafuta P Diddy na akapigwa maji na ngoma ishie hapo. Sasa kwani P Diddy alimtafuta Diamond?
Uko serious?
Sasa si ndio hiyo famous sasa amepigwa maji, amejulikana dunia nzima sasa paka kule China Diamond amepigwa maji. Si ndio?
Na bado tuko kwa ile story ya P Diddy tunachambua chambua tukiwa na Hakuna Kulala kuhusu issue ya P Diddy kukula wanaume ama kuwapaka mafuta wasanii wakubwa wakubwa. Kuna story kwamba inasemekana P Diddy Diamond ashaifika kwa nyumba yake, hatujui kama alifanya ama hatujui kama alifanya. Pia Burna Boy inasemekana pia alienda huko kwa P Diddy akamwaga, hatujui kama alimfanya ama sijui nini. But pia Justin Bieber pia ako kwa hiyo kashfa kwamba pia alienda kwa P Diddy, mpaka Justin Bieber anajuta kwa kuwa alimjua P Diddy, heri asingeenda. So Hakuna Kulala.
Oya.
Hiyo story waionaje? P Diddy anawapaka oil.
Sasa tukiangalia historia ya Diamond, ati amepakwa mafuta ama amepigwa nyuma ama amekulwa nyuma. Ni wasanii wangapi ambaye P Diddy ashawakula nyuma? Watokelezee tu wajue ni kina nani. Tunaweza kunyamaza hapa, kumbe kuna wasanii pia wa Kenya hapa washakulwa nyuma na wamenyamaza nayo kwa historia hiyo P Diddy. Labda tunaweza kunyamaza hapa, kumbe Tanzania kumbe mwingine ashakulwa nyuma na P Diddy na amenyamaza nayo kule Uganda, hataki ajulikane. Tunaweza kunyamaza Tanzania tushatoa mmoja amekulwa nyuma ambaye ni Diamond. Kenya wako wapi na Uganda wako wapi? East Africa ashakula na wangapi huyu P Diddy? Na huyu P Diddy mbona tu wanaume anataka kule nyuma na wanawake wako wengi warembo wazuri kweli kweli. Hii nyuma iko nini?
Lakini wajua P Diddy hakuna katika hiyo kashifa ya P Diddy hakuna msanii Mkenya ametajwa hapo. Kumetajwa Diamond, kumetajwa Burna Boy, Justin Bieber, kuna wasanii maserebu serebu wengine wengi wametajwa hapo. Lakini hakuna msanii yote Mkenya ametajwa kwa hiyo list. So hatuwezi sema eti kuna Mkenya hapo. Maybe wewe tuelezea Hakuna Kulala hiyo kashifa ya Diamond kwenda kwa P Diddy. Na Diamond amesema walienda tu wakafika wakaangalia movie lakini hakuna kitu walifanya. Je, wewe unaona ni kweli?
Mjinga mimi kama Hakuna Kulala ambaye ni inaitwa trade poor millionaire. Nasema hivi, ukienda kwa nyumba ya mtu kubali kichotokea pale ndani. Kubali. P Diddy hakuenda kwa Diamond kutafuta Diamond. Ni Diamond alikuwa na washwa washwa akatafuta P Diddy na akapigwa maji na ngoma ishie hapo. Sasa kwani P Diddy alimtafuta Diamond?
Uko serious?
Sasa si ndio hiyo famous sasa amepigwa maji, amejulikana dunia nzima sasa paka kule China Diamond amepigwa maji. Si ndio famous alikuwa anataka na washaipata. Kwisha. Na Diamond sasa sijui atakuja akikuja hapa Kenya kutoa zile ngoma zake hapa Kenya. Sijui sasa tutamuita vipi? Tutaita mtu wa kukula nyuma na P Diddy ama itakuwa bana hapo mimi bado imenikoroga.
Wajua ile mafuta ya P Diddy inaitwa P Diddy oil. Siku hizi sasa imebadilishwa jina inaitwa Bongo Oil. Kwa sababu hiyo mafuta inasema Diamond alipakwa. Sijui kama ni kweli.
Sasa nataka niitwe P Diddy Diamond Oil ya kupaka, ya kupiga nyuma wanaume ambaye ni wanataka kuwa famous.
Mimi naona mitandaoni. Oil.
Na Diamond ni famous, mbona alienda kwa P Diddy?
Wamjua msanii mwingine anaitwa Justin Bieber.
Namsikia tu lakini mimi sio fan wa wasanii sana lakini namsikia tu.
Wamjua Burna Boy kutoka Nigeria.
Burna Boy namjua.
Na kile kisauti chake anajiita African Giant, na kile kisauti chake cha kindume. Yaani atakwambia alienda kwa P Diddy akapakwa mafuta.
Sasa bado mimi nasema P Diddy hana makosa. Mwenye alifuata P Diddy aenda kule nyuma ashakulwa nyuma. Story kwisha. P Diddy hana makosa. Alifanya kufuatwa. Kama wewe dema kufuata kwa nyumba yako, unafanyaje? Si unampiga maji. Sasa P Diddy hakufuata Diamond kwake, ni yeye Diamond alimtafuta kwake na Diamond ashapigwa maji na ngoma imeshaisha. Wabongo, hai msanii wenu ashapigwa maji na P Diddy, ni yeye alifuata mume huko. Story kwisha. Na sisi tunaona kwa social media kila kitu vile nasemwa na paka na boss nini wake, manager, ex manager wake.
Manager, ex manager wake.
Sasa nyinyi wenyewe ndio mnajuana huko vile nini vile wamepigana maji huko mbele mbele. Sisi ni kuchangia. Diamond ukishapigwa maji na wewe ni famous, kunywa maji yako, wacha maji tu. Sasa tunaongojea, tunatarajia tu, tunatarajia ni moja tu, mimba.
Asante.